Asifiwe sana. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu tunakurudishia sifa na utukufu jioni ya leo. Tunapoenda kusikia neno lako Bwana Yesu, tunaomba utupe macho ya rohoni na masikio ya rohoni, tupate kusikia neno lako. Nguvu za giza zishindwe, mapepo yashindwe, laana ishindwe katika jina la Yesu. Bali uwezo wako kwa Roho Mtakatifu ukashuke, fungua mioyo ya kila mmoja, fungue mama huyu, dada huyu, kaka huyu, katika jina la Yesu. Wanayemlani alaniwe, anayembariki abarikiwe. Mungu wa mbinguni kashushe baraka zisizokuwa za kawaida, haribu kila madhabahu za waganga wa kienyeji na wachawi, vunja kila nguvu zote za giza katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi kichwa cha somo, wewe unayenifuatilia YouTube, basi andika kichwa cha somo, andika mahali ulipo. Yawezekana uko kwenye chombo chenye moto, basi simu yako hiyo inakuruhusu kabisa kuangalia. Andika, injili itahubiriwa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kusoma katika Luka Marko 16 mstari wa 15 mpaka 16. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Biblia inasema nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili. Haikusema Biblia kwamba tuende tu makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapookoka sio kuokoka tu wewe na familia yako, basi okoka na wengine wafaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana magonjwa, kuna watu wana shida mbalimbali, lakini hata kumhubiria hapana, unaona ni shida. Biblia inasema nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Maana yake ukiamini utabatizwa, utaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wanasema, oh, Yesu alisema tuhubiri injili sisi tu, tuhubiri injili wanaume tu, tuhubiri injili sisi wanaume tu. Hivi ngoja nikwambie, wakati ule Yesu anaenda kupeleka injili alikuwa na wanaume tu, hakuwa na wanawake huko. Walikuweko wanawake, walipeleka injili. Lakini leo kwa sababu ya maarifa tunaanza kusema, oh, Yesu alisema tuhubiri injili sisi wanaume tu. Biblia inasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutahukumiwa siku ya mwisho. Yawezekana umeokoka, hujapata matunda yoyote, upo upo tu. Tutahukumiwa. Unafikiri Mungu anataka watu wa binafsi, watu wanaojipenda wao? Lakini tuko bize kuhubiri mambo ya dunia. We fulani kafa, jamani, kafa, kafa, alikuwa bado kijana. Kwa hiyo ulikuwa unataka afe mzee? Alikuwa kafa, halafu alikuwa mchapakazi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhubiri kwamba jamani ninatamani fulani aokoke, lakini mambo ya mdomoni tunahubiri. Tunahubiri. Unakuta watu wamekaa maisha yake yote sengenya mwenzake, anashika hiki anatoa hiki, maisha ya yule unamwona yani sio wa kufanikiwa. Wewe umemjua, unamjua kiundani zaidi. Lakini tuseme kwamba mtu anachukua Biblia anakwenda kumshuhudia jirani au tu kumwelezea habari za Yesu Kristo. Kwa kweli Yesu anaweza. Mimi nilipitia changamoto moja mbili tatu, lakini Yesu alinipigania. Na wewe hili ulionao tatizo atakupigania. Tuko busy tunapigana na mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Eti fulani kafa, kafa. Yaani yule mbaba yule nani alikuwa sije anavuta bangi, sije alikuwa ni nini? Oh, sije vimekwenda mkarudi. Mimi ndo nilimponya. Wewe una mbingu ya kuponya. Yesu ndo anaponya. Lakini utakuta, oh, hapana, na nilimwombea akapona. Sema Yesu alimponya. Mimi na wewe ni watumwa tu. Anayeongea ni mtu mwingine.
Tushuhudie watu, tuambie habari za Yesu Kristo Mnazareti. Yawezekana huko YouTube kule Facebook unaniangalia, eh? Lakini maisha yako kote kwenye pombe kule unaelezea, jamani tulikunywa. Yani Krismasi tulikunywa mpaka suruali kavuka. Unashuhudia mambo ya mwili. Kwa Mungu, Mungu akiangalia hata mmoja uliyemshuhudia huna. Akitazama huyu mbona anapiga debe sana. Leo utakuta yani kwenye harusi ya fulani watu tulikula manyama wewe. Hey, nyama zilikuwa ni nyama. Hayuko kusema jamani, ibada ya Jumapili kwa kweli nilipokea na mimi lile neno nikalitendea kazi. Hakuna. Lakini mpe uongo. Yaani unaweza akawa anatembea mwanadamu anakuchora, anakuchora, akitoka tu unamuona kapita. Yaani amevaa kapwera pwera ndani hata hana mwanandani. Wewe ulimuona? Ulimuona? Uongo ni dhambi. Uasherati ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kaweza kununua shati, sketi, gauni, atashindwa kununua mwanandani? Lakini uongo, yule si wa kuolewa huyo, nafikiri atazaa huyo. Huyo ni kaukali kuvae. Wewe ni nani? Yesu anasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Aliyemuumba anajua kwamba mwanaye ni wa kuolewa, ni wa kuzaa. Utabakia hivyo hivyo. Oh, anasema na hiyo mimba sije ni ya nani? Unafikiri huyu anaweza kukaa na mtoto? Yaani wanadamu wanaongea sana. Alafu mtu anayeongea na roho yake waga ni nyeusi. Ndani ni mweusi. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu wa Mungu haupo. Kutwa nzima kuteta wenzio, unamwona huyo fulani, mimi nakwambia, yani we Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Kijana, hubiri Injili, mshuhudie ndugu yako, mwambie habari za Yesu Kristo Mnazareti. Hata kama akikutukana, mwambie Yesu yupo. Unamwona mpendwa analia, anakuja na kuelezea, yani hili sidhani, yani nimezunguka hospitali sijapata majibu. Mwambie Yesu anaweza. Lakini huko kumtia kumvunja moyo, hivi kweli wewe utafika mbali? Wewe unaumia sana. Aya, ya, ya, ya. Mama yangu, sijui uende kwa mti mkavu. Yaani bado mwambie habari za Yesu, wala mwambia mganga. Mti mkavu anamsaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Akamwongezea mapepo. Tuko tunasapoti. Nimesikia mtume kutoka Marekani ana keki za upako, ana steel wire, jicho lote linatoka. Anaenda kupokea keki ya upako, pilau za upako, maji ya upako. Neno la kweli tumelisahau. Eti kusoma Biblia, Yesu alimponya kwa mate. Ukosefu wa maarifa. Agano Jipya nalo, yaani unajua leo kuna watu walikuwa wamesimama kwenye kweli na mwisho wa siku wameanguka kabisa. Hivi mtu kweli anasimama kabisa anashuhudia, mimi nilikuwa na hirizi nimeitapika, ilikuwa ndefu na kaka kaishikilia, na hiyo kajaa ndoo na ndoo ikasijika fanya fanya. Hirizi ama shuhuda za uongo. Neno la Mungu hatutaki kulisikiliza, lakini watupe maji na mafuta na keki za upako. Ona jinsi tunavyojiinua. Sisi kabisa, mimi naomba na Roho wa Mungu anashuka na ananionya na anazungumza na mimi. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Umeitwa katika Roho, basi simama uhubiri Injili. Wewe usiangalie huna spika huna nini, hata kwa mdomo Injili nasikika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tupo tu unakuta na hata nyinyi watoto unakuta mwenzio anagombana na wewe, wanapigana wanapigana, unaona chochea, piga piga piga. Kwa nini sasa? Yaani mduse kabisa, yani mshuti ya machoni, epu, huyu anaanza kucheka, wapiga, wamepiga. Kwa nini usishuhudie kwamba jamani, mimi nimeokoka? Mwambie Yesu, mimi nimeokoka, acha nikawaamue. Uende na Roho Mtakatifu. Watu wakiwa wanapigana, uende na Roho Mtakatifu. Ukienda kimwili wanakushuti, kwa sababu na wewe unaweka mambo ya mwili. Wanandoa wanapigana humo, tumia hekima ya Mungu. Sana kurupuka, mama fulani na wewe ni mbea, na wewe mama fulani mchokozi.
Utaenda kupigwa kibao na meno yatoke na uongo wako. Nenda na Roho Mtakatifu, si umeokoka? Nenda naye mwambie Roho Mtakatifu niongoze, mimi naenda kuamua hao watu wanagombana. Injili ihubiriwe kote, hata mtaani kwako hubiri, ni nyumbani kwako hubiri, wao shuhudia, wakuelewa sikuelewe, wewe umemaliza kazi yako. Sasa wako napigana na wanacheka. Jamani, jana nilicheka, walipigana mpaka vyombo vyote wamevivunja. Jamani, sasa unacheka nini? Kinachokuchekesha umeokoka ni nini? Na yuko wewe shoga, acha. Yaani ulokole wa siku hizi ni unafiki. Anatoka kanisani anaanza kusema mwenzake. We acha tu, siku hizi jirani yangu anashinda njaa, maisha ni magumu. Heshimu maisha ya mwenzio. Heshimu maisha ya mwenzio. Huijui kesho yake, heshimu kabisa. Hata kama hana kiatu, hata kama ni kauka nikuvae, heshimu. Hata kama nakula mchicha, heshimu. Heshimu kabisa. Ukishaheshimu ndipo utajua kwamba ehe, kweli ninastahili. Hata kama mna kitanda, wewe ukienda pale ukakaribishwa, usiende tena unamtangaza, nimeenda kwa fulani hana kitanda, hana godoro. Heshimu maisha ya mwenzio. Heshimu kabisa. Hata kama ana kisimu kitochi kiko pale kakiacha, mara betri imeanguka, usicheke, muombe. Lakini leo nimeenda kwa fulani, jamani, ndani mwake nimeenda kwa mwinjilisti Naomi, ndani mwake kumebanana, jamani, nimetoka nina pressure. Kwenda zako, kwenda zako huko. Heshimu, heshimu maisha ya watu, nyenyekea. Injili na ihubiriwe kote kote. Wewe kama umebarikiwa, una masofa, una magodoro, una sijui nini, majumba hayo wanasema kila kitu kipo, basi tulia, mwache na mwenzako, iko siku naye atainuliwa. Nimekuta wanakula dagaa, jana alishinda njaa na juzi ameshinda njaa, jana amekula mrenda, na kaya mrenda, sijui mrenda, ana maisha magumu. Heshimu. Injili hubiriwe kote kote, wateule wa Mungu. Kitu cha mtu, maisha ya mtu ya heshimu. Sio kila dakika unakaa unasema maisha ya watu fulani ana yani sijui kama atabarikiwa. Mimi hapa mjini nina nyumba. Sasa kama una nyumba kivyako na mwingine atapata. Mungu ni huyo huyo mmoja tunayemwabudu. Heshimu. Wewe kama una gorofa, wewe kama una miradi za kwako, mwacha ale dagaa, ile iko siku na yeye. Hivi ukiangalia hawa mitume Paulo kina Petro walipokuwa wanapeleka injili, walipokuwa wakipita hivi kweli wengine walikuwa na maisha magumu, lakini hatima ya mwanadamu iko mikononi mwa Mungu. Unapotoka wewe, kama unajiona umesimama kiroho, basi acha kusema maisha ya watu. Umejenga ni wewe, una watoto ni wewe. Acha kusema eti fulani hatazaa. Wewe ni Mungu? Wewe ni Mungu? Wewe sio Mungu. Atazaa kwa jina la Yesu. Kama unawaza kwamba hatazaa, atazaa. Tena atazaa bonge la mtoto, toto kweli. So hivi vitoto vimekunjamana sura kama embe. Ataleta mtoto kweli, ili upate wivu, ili kabisa upasuke. Kajinyongee na kajani kabamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kwenye tawi la bamia ukajinyonge huko, kwa sababu hujui hatima ya mtu iko wapi. Mtu mmoja akawa ananishuhudia, mtumishi, wamenicheka mno, wameniita mkahaba, wameniita mzinzi, wameniita mimi sio wa kukaa na mme, wameniita mimi kila majina. Nikamwambia tuliza bori, umefika kwa Yesu, tulia. Asema mtumishi, yani mpaka hapo nyumbani wananidharau. Hey. Nikamwambia wewe wanakudharau kabisa, lakini Mungu alikuja akafanya mlango. Ndugu yangu leo hii wanamsalimia. Walikuwa wamemtenga kabisa, kwanza majirani mpaka ndugu. Ni mtu lenyewe linazalia chooni, linatoa mimba, mlimuona? Unajua usipende kushuhudia sana uongo. Mwambie Roho Mtakatifu, zuia kinywa changu. Ulimuona naitoa mimba? Mlikuwa wote sasa. Injili hubiriwe. We kama unamwona azai, nenda umpelekee neno la Mungu.
Mwambie mteule wa Mungu, Mungu amepanga kukupa uzao kama mchanga wa bahari. Bwana Yesu asifiwe.